Zaidi mtazamaji, ni kwamba ule mradi wa LAPSET sasa umekumbwa na vitisho vya kukwamisha kuendelea siku mbili tu baada ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kufika nchini na kwa mazungumzo ya kina na Rais Uhuru Kenyatta. Wabunge kutoka kaunti ya Turkana, kitovu cha mradi huo, wametishia kukwamisha mradi huo iwapo ahadi ambazo walikuwa wamewekewa na serikali hazitatimizwa. Kando na hilo, wamemshutumu Rais Kaguta Museveni wa Uganda kwa kusema kuwa usalama haupo katika maeneo yao.
Ardhi hii ya Turkana kwa miaka mingi imekuwa ikitazamwa na wengi kama mchanga usio na thamani, lakini tangu kugunduliwa kwa mafuta hapa pamekuwa kama almasi, na upepo unaofukia hapa kutokana na mradi huu wa LAPSET unatishia kusambaratisha kitega uchumi hicho.
Na kwa sababu sasa ndio imepatikana, sisi tungependa pia tuhakikishe nusu ya shida yetu imetatuliwa, kwa sababu hakuna wakati mwingine itatatuliwa. Kama barabara imechelewa hii muda yote kutengenezwa, wacha itengenezwa sasa. Kama maji haijakuwa kwa hiyo muda yote kwa ile maserikali zimekuwa, kwa sababu sasa maji italetwa kwa sababu ya mafuta, wacha maji iwekwe kwanza. Kama mashule ilikuwa haijajengwa, wacha mashule ijengwe sasa. Kama compensation ya mchanga yetu ilikuwa haijafanywa kwa hiyo muda yote, wacha ifanywe. Kama heshima haijakuwa kwa Waturkana kwa hiyo muda yote, wacha heshima iwe leo.
Wanapopita mifugo hawa kwenda malishoni pakiwa mahala kame na tambarare, ndio wabunge hawa wanadai kuwa maji, shule na muundo msingi na usalama kuboreshwa iwapo wataidhinisha mradi huu kuendelea, lakini kwa sasa serikali imekuwa ikiwatenga ili hali ardhi ni yao.
Once hizo vitu iko in order, basi tutakubalia mafuta ifanye nini? Ipitishwe.
Na mara kwa mara tumejaribu kumpata ndio tuweze kusuluhisha shida ya Turkana, hasa kwa mambo ya mafuta, kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji na miradi mingine ya maendeleo. Lakini rais hajakuwa na muda na viongozi wa Turkana.
Ziara yake Museveni na kusema kwamba usalama haupo ni jambo pia walikana. Wanachokitaka sana ni miswada ya ardhi ya jamii kupitishwa pamoja na ule mswada wa uchimbaji madini kabla ya marais hawa kuendeleza mradi huu.
Namna vile unaweza ona kwamba uongo inatumika kwa kufanya kazi hii, na ndio tunaona hata saa hii mambo hii ya mafuta imekaa kama wawekezaji wa mafuta wanakaa kama makachero kwa viongozi ya Waturkana.
Mradi huu unatazamiwa kuwa mojawapo ya vitega uchumi iwapo utafanikiwa, lakini mataifa kama vile Nigeria yamejipata katika njia panda. Je, ndio mwanzo wa ngoma au serikali ya Jubilee itatatua tofauti hizi kabla ya mambo kutumbukia nyongo? Francis Mtalaki, KTN Leo.